Naitwa Faraja Nguzo, niko mtaa wa Siemwa, mtaa wa Majengo wa Da Young Africa.
Shabiki wa anaitwa Faraja Nguzo, ni shabiki wa Yanga. Bwana Jux, watu wanakufahamu, kwa wasio kujua unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jux Montana, shabiki wa Simba kindakindaki. Nadhani leo sijavaa jezi ya Simba, wengi wananifahamu Tanzania, mikoani, sehemu yote.
Asante. Anaitwa Jux Montana, shabiki wa Simba Sports Club. Tuko hapa kuzungumzia mchezo wa tarehe 8 wa Simba dhidi ya Yanga. Na mchezo huo umekuwa na eka eka nyingi sana, joto joto nyingi sana za mashabiki mbalimbali, viongozi, wasemaji mbalimbali, kila mtu ana tambo zake. Kuelekea mchezo huo wa tarehe 8, Jux Montana, una lipi la kusema kuelekea mchezo huo?
Kuelekea mchezo wa tarehe 8, nadhani Simba tunakwenda kulipa kisasi kwa ajili ya ndugu zetu kwa misimu yote walioweza kutufunga.
Anasema wanaenda kulipa kisasi. Brother Faraja, nyie mmekuwa mbele kwa misimu kama minne mfululizo mkimpiga Simba michezo minne mfululizo. Mnaenda kuona tarehe 8 mnaenda kuendeleza ubabe huo?
Yeah, ubabe huu upo. Na kwa sababu tuna sababu za kutosha kabisa, kwa sababu high performance ambao wanayo hawa wenzangu hawa, watani wangu hawa, bado kabisa hawezi kuniingia, kwa sababu mimi nimejipanga kwa sababu nimezamiria na nahitaji siende kufanya masiara kabisa pale, umeshaona? Kwa hiyo basi wanavyokuja pale watoke wamejipanga kweli kweli, kwa sababu hatuna masiara. Kitu kitakachokatisha mbele yetu sisi ni kukata tu. Kwa hiyo ubabe huu unaendelea na unaendelea, na sijaona timu ya kwenda ya kusema itanionyesha upinzani kwa sasa. Sina timu hiyo.
Anasema ubabe huo utaendelea, ataendeleza pale pale alipoishia. Ukiangalia misimu kadhaa iliyopita Simba na Yanga wanapokutana ilikuwa inaonesha kabisa mtu fulani ni mbovu alafu mtu mwingine ni mzuri. Na watu walikuwa wanasema Simba na Yanga wanapokutana mbovu na mzima, asilimia kubwa mbovu ndo anashinda. Lakini msimu huu imeonekana timu zote ni za moto. Kwa hiyo unaona nani ataenda kushinda? Kama misimu iliyopita kwa anasema mtu fulani ni mbovu, mtu fulani ni mzima ndo anashinda. Msimu huu anakutana Yanga ya moto, Simba ya moto. Huu mchezo unauonaje? Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Hayo maneno sana, hayo maneno tu bro. Hayo ni maneno tu ambao wanaweza kuzungumzia wanawake sokoni tu. Umeshaona? Mtu anayeweza kukupiga akakupiga, kwa sababu hakuna duniani ambao mtu anaweza akakupiga mtani kweli kweli, ambao iko very spirit, hapa akakupiga mara nne. Unaona kabisa hapana upinzani tena hapo. Umeshaona? Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza kama mwanzo kwamba high performance ya Simba na Yanga ukiangalia hivi bado, na ukiangalia sasa hivi Simba ukimchambua mchezaji mmoja mmoja, bado wachezaji wake wale hawana experience. Nani mwenye experience pale? Umeshaona? Huku kuna wachezaji ambao wana maarifa, wana experience, wana uwezo wa kukuadhibu muda wote ambao wanaohitaji. Sasa wale pale bado wanakimbilia kwenye kisingizio cha kusema tunaunga timu. Naunga timu wakati ile ni timu kubwa ambayo unasema unaiunga timu, unaiungaje timu? Unga timu kwenye academy huko. Under 15, under 17 huko ndo tunaunga timu. Sio kura ambayo tumefika kwa sasa. Kwa hiyo hizo ni visingizio tu.
Jux Montana anasema msemo wa kwamba mnaunda timu ni visingizio tu. Nakubaliana naye kwamba ni visingizio, mnasingizia kwamba mnaunda timu.
Huyu sikubaliani naye. Huyu ni ubaya ubwela. Hii haishi mpaka ishi. Nadhani tarehe 8 hicho kitu anachokizungumza baada ya mpira kuisha, yeye atajua ni kwa nini tunasema Simba ni timu kubwa. Ukiangalia timu ya Simba sasa hivi tunakwenda kwenye asilimia 45 sasa hivi ya ubora wa timu tuliokuwa nayo kwa sasa hivi. Anavyozungumza kwamba ina wachezaji wa akademia, sasa hivi tuna wachezaji, tumesajili wachezaji wakubwa na wazuri ambao Fadlu anawategemea. Sasa hivi kama alivyosikia kikosi chetu ni kipana sasa hivi, hakuna huyu anaumwa huyu anafanya ni sisi ni uwanjani, na tarehe 8 lazima kisasi kilipwe. Huu ni ubaya ubwela. Huu ni ubaya ubwela. Tarehe 7 ndani ya Benjamin. Nadhani mtangazaji baada ya mechi kuisha huyu jamaa atanitafuta huyu.
Anasema huu ni ubaya ubwela. Ukiangalia Yanga na pointi 58, Simba na pointi 54.
Kila timu hapo inaingia ikiwa na pressure. Yanga na pressure ya kudondosha pointi, Simba na pressure ya kuongeza pointi ili aweze kumkuta Yanga. Wakati huo Yanga anaogopa kudondosha pointi atakutwa na Simba. Unaona hii ina manufaa gani kwa Yanga au kwa Simba? Ni nani ambaye ana pressure zaidi kuelekea mchezo huo?
Mwenye pressure zaidi nadhani ni Simba. Kwa Yanga sioni kama kutakuwa na pressure yoyote, kwa sababu sisi pale tunaenda ni kuwakilisha ratiba tu. Kwa sababu ingekuwepo labda timu hata ya kusema nini, tungesema nendeni mkawakilishe kule. Ingekuwa kama sio ratiba na mfumo wa ligi, tungechukua hata Mbeya City, nendeni mkawakilishe na wale, kwa sababu sio level yetu sasa. Hivyo tu.
Anasema sio level yenu Jux, unakubali?
Nasema kila mwamba ngomba huvutia kwake. Hii mimi sijamkubali wala sijamuelewa. Mimi nadhani game la huyu bwana tukutane uwanjani tumalizane. Hiyo tarehe 8 ya kutuelekeza kwamba anatupangia timu za kucheza nazo, sisi hatuna. Sisi anayekuja mbele yetu lazima tupate pointi 3. Ni kwamba tarehe 8 hii ni ubaya ubwela. Afe kipa, afe beki. Huu msimu hawa jamaa watoki. Nadhani sheria marefa azingatie kanuni 19 walizopewa na wazifanyie kazi na wazizingatie. Hii ya sasa ni ubaya ubwela. Haishi mpaka iishi.
Jux, umesema umewataja marefa hapo na refa wa mchezo huo ameshatangazwa Arajiga ndo atakaenda kusimama kwenye mchezo huo. Unamwona ni refari mwenye kiwango cha kutosha kuchezesha mchezo huo?
Arajiga ni refa mzuri, ni refa wa FIFA, amechaguliwa na Arajiga, namkubali sana katika uchezeshaji wake. Ninachotaka kusema mimi, Arajiga asimamie sheria 19 alizopewa za bila upendeleo kuweza kuchezesha mchezo wa tarehe 8. Kwa sisi wana Simba tuna wasiwasi naye. Tunachotaka sisi pale ni kufanya ubaya ubwela. Hawa watu kwa misimu minne yote wameweza kutufanyia vitu ambavyo wanaelewa wao, na hilo tunalikubali. Pia tunaiheshimu Yanga, pia na Yanga wanaiheshimu Simba. Kwa hiyo wanapoingia uwanjani wasije wakategemea kwamba yale ya nyuma yanaweza kujirudia. Hii haitowezekana. Hii ni ubaya ubwela.
Anasema hii ni ubaya ubwela. Blaza Faraja, imekuwa kila mtu Simba anavutia kwake, Yanga anavutia kwake, kila mtu anavutia kwake kuelekea mchezo huu, na wengi wanadai kwamba ni mchezo ambao utaenda kumuonesha nani bingwa wa NBC Premier League. Wewe kwa mtazamo wako unaona Yanga endapo atashinda mchezo huu ana nafasi ya kuwa bingwa, au Simba atakaposhinda mchezo huu ana nafasi ya kuwa bingwa baada ya mchezo huu utakapoisha?
Kwa sababu hapo Yanga kwa wakati huu, kwa sababu tutaka tukamzime tu kwanza mwenye maneno. Ubingwa sisi tunaotangaza tarehe 8 ndio tutakapoenda kumaliza kila kitu. Kwa sababu ukiangalia Yanga kuna nani anaweza kumzuia kwa Yanga pale, anayeweza kumzuia? Yaani at least nimpendelee sana Simba. Yaani akijitahidi sana pale labda sare tu. Hiyo tukuhurumie, lakini kwa muda wote wachezaji kwanza, ukiangalia wachezaji wa Simba, wachezaji gani ambao muda wote wanategemea penati? Utaka tu penati. Ndio yapo kwenye alama ya kwenye point. Lakini angalia mchezaji mmoja mmoja wa Yanga magoli wanaoyafunga kwanza ya uwezo binafsi. Afu ujilinganishe. Si tunaenda kukamilisha tu ratiba ya kusema hapa tunaenda kutangaza kwamba bingwa ni nani tarehe 8.
Kwa hiyo akishinda Simba anakuwa ametangaza kwamba ndio bingwa?
Hawezi kutangaza. Hawezi kutangaza kwa sababu bado anasuasua sana. Bado anasuasua na hayuko sio mchezo ule ambao tunaotaka kwamba hii timu sasa inagombania ubingwa. Bado.
Jux Montana, endapo Simba atashinda mchezo huo unaona nafasi ya kuwa bingwa? Maana kila mtu anadai kwamba mchezo wa tarehe 8 ni mchezo wa kumtangaza bingwa. Endapo Yanga atashinda anajiweka karibu na ubingwa, na Simba anasema akishinda anajiweka karibu na ubingwa. Mchezo huu unaona Simba akishinda na nafasi ya kuwa bingwa moja kwa moja?
Mchezo wa tarehe 8 Simba akishinda anajiweka nafasi nzuri, na pia tunaweza tukatangaza ubingwa kwa sababu kila mtu atashinda zake. Lakini lengo letu kubwa sana na kitu kinachotupeleka Benjamin ni hawa watu kuwakata ngebe kabisa ya alama 3. Na sisi sare kama alivyosema mtu wa Yanga, hata sisi sare hatuhitaji. Sisi tunahitaji pointi 3 ili tuweze kujikita vizuri, ili tunapokutana na kiporo chetu kile cha Dodoma Jiji tuweze sasa kupiga penye mshono pao.
Ukiangalia mchezo wa tarehe 8 utakapomalizika bado kuna michezo mingi mbele. Kwa nini utangaze ubingwa baada ya mchezo mmoja?
Ndiyo maana nasema baada ya hapo kila mtu itabidi ashinde zake
Kila mtu ashinde mechi zake.
bila kupoteza.
Anasema kila mtu ashinde mechi zake. Brother Faraja, kumekuwa na longolongo nyingi sana. Wengine wanadai endapo Yanga asipokuwepo mchezaji fulani kunakuwa na shida, asipokuwepo mtu fulani kunakuwa na shida. Imeonekana Ahoua bado majeraha yake anamsumbua. Unaona mabeki Mwenda pamoja na Kibwana wanaweza wakaziba nafasi hiyo kwenye mechi ya dabi.
Yeah, inaweza. Yanga pale haitegemei mchezaji mmoja mmoja. Yanga ni taasisi. Ni taasisi ambayo mchezaji yoyote aliyesainiwa da Young Africa tunamwamini na tumempa imani zote za kuweza kufanya, kupigania na kuitetea timu yake. Kwa hiyo mtu hawezi kusema kwamba mchezaji fulani asipokuwepo eti hawezi kuipigania timu. Hapana. Hata yeye mchezaji mwenyewe nafsi itamjia jua kabisa mimi timu yangu ni hii. Naye kutana naye na timu yangu inahitaji nini kwa wakati huu? Inataka niende wapi? Yeye mchezaji mwenyewe kwanza ni sifa mojawapo ya kujitangaza. Haya. Ilikuwepo ile tunacheza na Mamelodi. Wachezaji muhimu walikuwa hawapo karibu. Haya, hakuwepo ya Ukwasi, hakuwepo Pacome, hakuwepo Aucho. Umeona? Wachezaji karibu wa muhimu wote hawakuwepo, lakini ambao hawakuwadhania na kunani na kusema wanaweza wakafanya kitendo kama kile. Walizuiliwa wale watu. Umeshaona? Midomoni mwa watu inavyojaa na mpira unavyoenda kufanyika mle kwenye pitch, vitu vili tofauti. Mpira uchezwi chumbani bro, unachezwa hadharani, maelfu ya watu wanaangalia. Kwa hiyo kama pale kuna mchezaji ambaye analeta longorongo, unajua kabisa pale hapana mchezaji, pale hapana timu. Inaonekana timu inaonekana kwa muda mrefu na timu inaonekana mpaka sasa hivi tumeanza kumpiga mtu 5, tunapiga mtu 1, tunapiga mtu 4, tunapiga mtu 3, tunapiga mtu 2. Sasa kitakachomkuta mtani, pole sana bwana.
Hii ni sport comment ya Alama Media. Jux Montana anakupa pole kitakacho kukuta. Urejeo wa Pin Pin Kamara na Che Malone Fondoh, ukuta wa Eliko, unauzungumziaje baada ya mchezo uliopita kukosekana?
Yale ni maamuzi ya kocha Fadlu, nadhani alifanya sahihi tu kwa sababu wale wachezaji wanahitaji kupumzika kwa ajili ya mechi zinazofuata. Ni wachezaji ambao ni tegemeo pia, japo tuna wachezaji mahiri. Mabeki wengine wapo pale, Hamza nani na ni beki kama Chameroni. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nadhani kocha alikuwa sahihi kuwapumzisha hao watu kwa ajili ya mechi inayofuata, sababu ni big match. Tunapozungumzia big match, ile ni big match. Ukiangalia Simba anashiriki klabu bingwa. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo, kama kutakuwa mechi zimesimama, tutajikita kwenye klabu bingwa, shirikisho tuweze kufanya yetu, kwa sababu ndio timu inayoonekana sasa hivi Tanzania. Bila Simba hapanako Yanga, bila Yanga hapanako Simba. Kwa hiyo moja kwa moja ni ubaya ubwela.
Elia Mpanzu Kibisawala, gari limewaka, unamtabiria yapi kwenye mchezo wa watani?
Nadhani Elie Mpanzu atatufanyia mambo mazuri na ndiye tegemeo pia kama ulivyosema, lakini yote kwa yote wachezaji wote wa Simba wako vizuri, wote wanakwenda kuipambania timu. Kwa hiyo yote kwa yote wachezaji wote wako safi.
Brother Faraja, ukija kwa upande wako, kumekuwa na maneno wa mashabiki wa Yanga wenyewe wakidai kwamba Dube astahili kucheza Yanga kwa kiwango anachokionyesha, anakionyesha kiwango duni sana. Unamzungumziaje kuelekea mechi ya watani?
Cha kwanza kabisa ni mchezaji, ndio maana tumemsajili. Kiwango cha Dube na kiwango cha watu mashabiki wanavyoweza kuongelea, mwenye kuangalia mchezaji huyo anafaa hakufaa ni kocha. Ndio maana alimchukua akajua kabisa atafiti hapa. Imeonekana mchezaji asipofunga anasababisha wafunge wengine. Kwa hiyo huyo unajua ni mchezaji na ni muhimu kwenye timu, anahitajika. Umeshaona? Kwa hiyo mambo ya kuongelea ya watu tumwachie kocha afanye kazi yake. Kazi ya kocha itafanya kazi yake vizuri.
Asante. Kuelekea kwenye jiwe la dabi, joto joto ni nyingi sana kwa mashabiki mbalimbali wa Simba pamoja na Yanga. Jux Montana, neno moja kwa watani zako.
Watani wa Yanga, msitegemee mbeleko. Arajiga atachezesha mchezo kwa uweredi, na Arajiga ni refari wa FIFA. Dabi ya Kariakoo ya msimu huu itakwenda kufanya Simba Sport Club kuangalia ni jinsi gani marefa anatenda haki katika vilabu vya Tanzania. Hii itakwenda kufanya Fulani. Nataka kuwapa hamasa mashabiki wa Simba Sport Club wajitokeze Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuipa sapoti timu yetu ya Simba Ubaya Ubwela. Na mimi mwenyewe majaliwa Mungu akipenda nitakuwa pale kwa ajili ya kuipambania timu yangu na kutoa hamasa live ndani ya Benjamin Mkapa. Jux Montana, Ubaya Ubwela.
Asante sana. Kija Blaza Faraja Nguzo. Neno moja kwa watani zako.
Neno moja tu kwamba nawapa tu pole, kwa sababu kama nilivyotangulia awali kwamba njoeni njio kuja mjisikie kucheza na timu kama Yanga. Mje mjisikie vizuri. Na jambo la pili, wanashindwa kucheza mpira mara nyingi kwa sababu wanasingizia sana marefari wa Yanga, marefari wa Yanga. Mle yeye ni mchezaji, huku Yanga ni mchezaji. Ule uwanja kila mtu anautumia. Umeshaona? Refari kwata na priza, kwata na priza. Kwa hiyo wanaingia na mambo mawili. Wanaingia wacheze, waingie waongee na refari. Hiyo haiwezi mchezaji ukamaintain kwa wakati mmoja kwa vitu vyote viwili. Ingia tu kucheza upate matokeo. Tunachotaka ni alama tu. Kwa hiyo wanapoingia na vitu vingi kwamba refa ni wa yule, tayari wanajua wenyewe kwa sababu marefari sio wa Yanga, Yanga haandai marefari. Waambie chama cha mpira TFF, kwa sababu wale ndio wanaoandaa mafifa wakuja kuchezesha zile mechi. Kwa hiyo waache mambo ya kusingizia singizia sio kuwa na maana. Wafanye kazi yao, refa afanye kazi yake na timu zifanye kazi yao, mashabiki wafanye kazi yao kule. Hilo tu.
Asante, nilikuwa na Jux Montana pamoja na Blaza Faraja Nguzo. Anasema Simba waache kulialia marefali, cha msingi wacheze mpira, maana uwanja wote wanautumia. Hii ni Alama Media Sports Comments. Karibu na kwa heri.